Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni mambo mazuri tunayoyafanya kila siku ya maisha yetu. Yote tunayoyafanya inabidi tunawapasisha wengine kuyafanya na wajue ni Mungu, ni kazi, ni kujituma, kujitolea. Hapa ni Marekani, hapa kwenye tuko USA. Nitaka tu niwaoneshe cha ajabu wa ndugu zangu, si tu wenye wataona hii video, watu wa Afrika na watu wa sehemu nyingine tofauti na huko Marekani, kwa jua wajue maisha Marekani kwa aje. Duniani ndugu zangu, duniani ni moja. Msidanganyike. Ule mnaweza kuwa na urahisi ya mambo kadhaa na sio kuna urahisi ya mambo mengine. Lakini kule mnaweza kuwa na mambo mengine inabana ni magumu, na huko na sehemu mengine inabana ni magumu, tena mazito sana. Nitaka kuonyesha kwanza mfano. Unaona hii niko nao mikono. Mnaona hii niko nao mikono hii. Hii kitu niko nao mikono. Hii ni miti ya miogo. Sijui kama mnaona mzuri, wale wasogezee kwenye kamera muione. Hii ni miti ya miogo. Hii ni miti ya miogo. Njoo miti ya miogo nimenunua. Cha ajabu hii miti ni dola 59. Makumi $59. Njoo nimenunua hii miti. Tena ndabafungulia muione ndugu zangu. Njoo mkiona watu wako Marekani, wako Ulaya, wako wapi. Ndugu yangu, jua maisha ni popote. Maisha iko popote. Hapa niko kwenye shamba. Hii ni shamba hii. Shamba hii niko nalima hivi, mimi nataka kupanda hii miti ya miogo. Hii miti nimenunua 50, nataka kuipanda. Hapa niko kwenye shamba. Hii ni shamba, hii ni lenga lenga hii. Mchicha, hii ni mchicha. Ile kule ni pankene inaitwa vyungulira. Ile pale ni hiyo ni mboga ya mchungu hii. Hii ni mboga ya mchungu hii. Hii hapa ni ndimu hii. Hii hapa ni maole. Ile pale ni pera. Tukienda kule vichaichai, tukienda kama kule kuna madongo dongo, ma okra. Tukienda huko tunasukuma, tunaangalia huko okra zile zinaota na vinginevyo vyote vile muangalie tu. Hiyo pale ni mbolea ile pale yenye tunatiaka juu vitu vyote, bila hiyo vitu haviwezi vikaota ndugu zangu. Yaani nitaka kuonesha hii miti, mimi nafungua muiangalie. Njoo kama mko Afrika msijidharau. Yale mnapata mshukuru Mungu. Shukuruni kwa kila jambo. Ona 50. Nyinyi kula kwenu ni bure. Utasema hii ni bongo hii. Hii ni dola 50 kwa juu bei iandikwe tu hapa. Mimi nimeoda dola 50. Ndio naenda kufungua. Wapendwa, naenda kufungua niwahakikishie, nilikuwa sijafungua, nilipenda nifungue niwaoneshe. Mimi naifungua, niko kwenye kufungua hivi. Niko kwenye kufungua. Unaona gisi natoka ndani. Unaona? Unaona ndani? Hii ni miti ya miogo. Hii ni miti ya miogo. Hii ni banaandika hapa, ngoja nibatilie hapa, banaandika cassava. Cassava njoo hiyo jina pale cassava. Mnaona pale gisi inaandikwa? Inaandikwa cassava. Hii ni miti ya miogo. Sasa ngoja nifungule muiangalie mzuri. Muione mzuri kama ni miti ya miogo ama sio miti ya miogo, kama watu wanasemeshaka vya bongo. Kwa jua watu wengine wakoke wanaamini wengine wanavyowaambia. Ona miti ya miogo. Hii ni miti ya miogo dola 50. Ona miti yenyewe. Hata mkono ya mtoto haienei. Afrika naye anaweza kupanda mti ya hivi mubudongo. Mubudongo ndani ya Afrika anaweza kupanda mti ya hivi, haiwezekani. Sasa nataka kuonesha, ona miti ya 50. Muhesabu nye peke yenu. Mimi nabatilia hapa muhesabu, mimi naifungua mmeona ya dola 50.
Ya dola 50.
Mnaiona kabisa ni miti ngapi?
Ni miti mingapi?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Dola maki kamuti kamoja dola 10.
Kweli maisha ni magumu,
Dola 10. Maisha ni magumu popote ndugu zangu. Msiwaze eti maisha iko easy ama iko mepesi fasi yote.
na maisha ni kutafuta,
Kwa maisha ni kutafuta, ni kupiganisha. Unaweza kaamini kweli hapa niko kwenye shamba na mimi nataka kupanda. Nataka kupanda miti ya miogo na mvua hapa iko inanyesha.
na mvua nanyesha
Si mnaona mvua iko inanyesha. Nataka nipande juu niko angalia gisi ya kuishi. Niko kupiganisha maisha ngambo yote. Kutafuta ndugu zangu. Mtu akikwambia tafuta, huyo ni mtu anakupenda. Maisha ni kupiganisha, maisha ni kutafuta, maisha ni kujituma.
hajakuchukia,
Ukitafuta utapata.
na maisha ya Mungu ni kujituma.
Unaona maisha yoyote popote pale. Ukitafuta utapata ndugu yangu, na ukijituma utapata.
Amen,
Ona sasa, angalia maisha hapa Marekani.
amen.
Utasema yeye Marekani walimaki ni bongo. Shamba hii mimi nawaonesha shamba hii.
Tunalima
Nalima na angalia bilato hivi. Hivi niko nataka anza kulima. Bilato hii. Ona bilato ya kulima. Bilato ya kulima. Niwaonesha na jembe. Hii ni jembe hii. Jembe mimi nalimaka nayo njoo hii. Hii njoo jembe.
Hii ni jembe, ndio mimi nataka anza kulima jembe hii. Jembe wapendwa, wapendwa mwangalie jembe hii. Hii ni jembe mimi nalima. Nalima. Hii ni malupao hii. Inanisaidia kazi mwa kwa kukokota uchafu. Hii malupao kwa kusaidia kutoa vingine vingine. Hii ni mabeshi inaitwa lupao. Lupao hizi, beshi hizi wapendwa. Mnaona maisha popote, popote maisha yapo. Usione kama uko tu biko Marekani ndio biko na maisha, ama biko Ulaya, ama biko sehemu yoyote ile ndio wako na maisha. Maisha ni popote, inatokana na gisi peke yako utajituma na unajipanga mu maisha. Maisha ukijitoa utapata tu. Mungu alivyosema tafuteni mtapata. Hakukuwa mjinga, alijua sababu ya kusema tafuteni mtapata, ombeni mtapewa.
Mtumishi, nikuulize swali, hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu bila haufanyi kazi.
Kutafuta ndio kazi. Unajua Mungu ni kazi. Hautakuwa unaikala tu fasi moja eti ombeni mtapewa. Ufunge mikono, uikale umuombe Mungu eti nisubiri Mungu atatuma. Ndugu yangu nakwambia utakufa na tutakuzika. Tafuta njo utapata, kwa kuwa Mungu alisema tafuteni mtapata. Hapa niko mkutafuta. Niko mkutafuta. Hapa niko mkutafuta. Ndugu zangu niko mkutafuta. Dola 50 hii inaenda hapa kwa miti bumafimba mwenye hata mkono wa mtoto wa bebe wa kuzaliwa. Na nataka nipande hapa na mbolea ile nimeonesha mbele ya kupanda inabidi nitie mbolea. Nilinunua mbolea njoo nipande njoo yote. Unaona maisha yote iko fasi yote ni duniani. Wasiwadanganye eti huku ni mbinguni. Duniani kote ni duniani, kuna ziki, kuna taabu, kuna shida. Njoo hizi hii yote nakuonyesha kama duniani ziki, taabu, shida hatutaziepuka kama tungali duniani. Lakini tusifunge mikono, tutafute kwa kuwa tuko duniani ili tuishi tupate chakula.
Na huko unatafuta pa juu kwa sababu unalima, una kilimo,
Hapa niko natafuta hii hapa ni hapa niko napiga hesabu wiki juma inakuja niende niuzishe nipate pesa. Ndauzisha. Hii niko nalima hapa, silime eti nikule tu. Kutafuta pesa.
pesa.
Pesa ndio niko natafuta hapa, ndauzisha. Ndauzisha. Ndio hiyo basi ndugu zangu nipenda niwaoneshe tu hii video muone kama maisha Marekani fasi yote maisha ni kutafuta na maisha ni kujitoa na kujituma.
Na hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu bila utafuti.
Popote pale mtumishi wa Mungu kikalie eti ukale tu anze maombi, uombe, usubirie matoleo, huko unaibia watu.
Utakuwa mwizi.
Tafuta, tafuta. Ombea watu nguvu, baraka, bafanyikishe, wapate nguvu ya kufanya kazi.
Na ufanye kilimo.
Na ufanye kazi kwa mikono yako. Isikalie eti nikalie mkanisa tu maombi kisha usubirie watu wakia wakuletee sadaka. Ile pale uko na wapora wale watu, uko na waibia wale watu. Tafuta mtumishi mzuri anayeonyesha mfano kwanza. Mchungaji njoo anaonyeshaka mfano. Jinsi wewe mchungaji unavyojituma na njoo wafasi wako watajituma. Ukijituma kutafuta nao watatafuta. Wewe mchungaji ukikalia tu sadaka matoleo na wale watu watumishi waamini wako nao watajitoa katika kazi ya Mungu. Wataona kumbe tukikala tu tukiomba Mungu atatenda. Hiyo ni kudanganyika, hiyo ni uongo ndugu yangu. Maisha Mungu na Mungu na kazi, maombi na kazi, maombi na kazi, kanisa na kazi.
Mtumishi, wanasema Marekani walimaki.
Hiyo ni uongo. Bwana kwambia Marekani walimake ni uongo. Marekani watu wanalima, wanalima sana. Njoo hii niwaoneshe. Hapa ni shamba, hii niko mshamba hapa sasa hivi. Hii ni shamba, niko mshamba nalima. Nalima sasa hivi nalima. Na mimi natapanda miogo, miti ya miogo hivi niko tafuta sombe. Sombe huku fungo moja ni dola 30. Tena banapimia kwa haieni hata kilo. Haieni hata kilo moja dola 30. Sasa nikipanda hii sombe yangu na kwa naanza pata sombe. Si mimi na save hiyo makuta ile dola 30 sasa jambo vitu vingine. Njoo maisha ni kujitoa ndugu zangu na kutafuta popote pale. Ile kidogo konayo tafuta. Na kama unakuwa na kidogo tia mikono chini. Mungu alitupatia budongo itupatie chakula. Hii budongo Mungu amebariki tayari itupatie chakula. Anapotia nguvu yako chini na Mungu atabariki na atafungua kazi ya mikono yako, atabariki ile budongo itakupatia chakula. Unapojitoa kwa Mungu. Yote ni kazi ya Mungu. Nilipenda na ni mahubiri niko nawahubiria tu kwa juu mjue ya kwamba maisha yote tu ni sawa. Duniani pote ni sawa, hakuna eti oh hivi na hivi huku njoo wapi. Dunia yote ni sawa. Dunia yote ni sawa, ni mlimo na kilimo, kutafuta na kutafuta, na hapa siko kutafuta. Na Mungu awabariki na wote atakayesikia hii video. Aisha na mwingine aoneshe kama Marekani Watu wanalimaka, usizani eti Marekani walimaki. Ona mvua iko nanyesha, mvua hii hapa iko nanyesha. Mvua iko nanyesha, lakini mimi natoka nataka kulima. Ili niko natafuta nini? Maisha. Natafuta maisha. Natafuta maisha. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.